Karibu katika kona ya michezo. Jina langu ni Sunday Shomari, na moja kwa moja basi tunaanza na habari ya mgombea pekee wa Afrika Kusini Patrice Motsepe amethibitishwa kuwa rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF huko Rabat, Morocco hii leo, na ameomba kuwepo na umoja wakati anataka kurekebisha shirikisho hilo lenye changamoto. Wiki chache zilizopita, Motsepe, Jacques Anouma wa Ivory Coast na Ahmed Yahya wa Mauritania na Augustin Senghor wa Senegal walikuwa wamefungana katika mchuano mkali wa kuwania urais wa shirikisho hilo, lakini FIFA ilisimamia makubaliano kati ya wagombea huko Morocco na Mauritania walisababisha mfanyabiashara wa madini Motsepe kuwa mgombea pekee. Senghor na Yahya walipewa majukumu ya makamu wa kwanza na wa pili wa rais. Anouma, ambaye mwanzoni alidai makubaliano hayo hayana demokrasia, ni mjumbe wa zamani wa kamati kuu ya FIFA na sasa anachukua mikoba ya mshauri maalum wa Motsepe. Bara la Afrika limekumbana na changamoto kubwa katika miaka ya hivi karibuni, wakijikuta timu zote tano zilizofuzu kuingia kombe la dunia la mwaka 2018 huko Russia zikiondolewa katika raundi ya kwanza, ikiwa ni ushiriki mbaya zaidi katika miaka 36. Motsepe ni tajiri wa tisa barani Afrika akiwa na utajiri wa kibinafsi unaokadiriwa kuwa dola bilioni 2.9 kwa mujibu wa jarida la Forbes. Anamiliki timu iliyochukua ubingwa wa kombe la shirikisho la CAF barani Afrika mwaka 2016, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Na kwingineko, mwanasoka mstaafu wa Misri Mohamed Aboutrika anayechukuliwa kama mmoja wa wanasoka bora katika historia ya taifa hilo amepoteza rufaa yake ya mwisho ili jina lake liweze kuondolewa kwenye orodha ya ugaidi. Hajulikani tu kwa kipaji chake cha ubora uwanjani, bali pia Aboutrika alikuwa mshiriki katika masuala ya siasa, ambapo alishiriki katika machafuko ya kisiasa ambayo alisababisha kuangushwa kwa rais wa Hosni Mubarak mwaka 2011. Lakini wakati Mohamed Morsi, rais wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia nchini Misri, alipoondolewa madarakani na harakati zake za Muslim Brotherhood kupigwa marufuku, Aboutrika alishtakiwa kwa mahusiano na kikundi hicho. Baadhi ya mali zake zilikamatwa na aliwekwa kwenye orodha ya ugaidi mwaka 2017. Alihamia Qatar ambapo amejipatia kazi mpya yenye mafanikio sana kama mtangazaji wa mpira wa miguu. Na sasa tuangalie mpira wa kikapu hapa Marekani. Mchezaji nyota kapu wa LA Lakers LeBron James yuko tayari kuchezea timu yake ya Marekani kwenye michuano ya Olympic ya majira ya joto mjini Tokyo, Japan, lakini amesema ratiba ya NBA inachukua nafasi kubwa katika uamuzi wake wa kutafuta medali ya tatu ya dhahabu. James alikuwa kwenye orodha ya wachezaji 57 waliotangazwa Alhamisi na shirikisho la mchezo wa kikapu la Marekani ambao linaandaa timu ya wanaume ya Marekani ambayo itatetea taji lake la Olimpiki huko Tokyo, Japan. Tokyo ingekuwa Olimpiki ya nne kwa James ambaye alishinda medali za dhahabu huko Beijing mwaka 2008 na London mwaka 2012 baada ya kushinda shaba kwenye michezo ya Athens ya mwaka 2004. Na mwendesha baskeli wa zamani na daktari wa timu ya Uingereza Richard Freeman amepatikana hatia ya kuagiza dawa za testosterone zilizopigwa marufuku akijua au akiamini itatumika kuboresha utendaji wa wanariadha. Freeman alifanya kazi na timu ya Sky na timu ya waendesha baskeli ya Uingereza kati ya mwaka 2009 na 2017. Alidai kuwa ameonewa kwa kuagiza dawa za testosterone kwenye makao makuu ya waendesha baskeli huko Uingereza mjini Manchester mwezi Mei 2011. Lakini Ijumaa mahakama ya huduma ya madaktari MPTS ilitangaza uamuzi wake na kugundua kuwa Freeman aliagiza akijua au kuamini kuwa testosterone itatumika kumsaidia mwendesha baskeli ambaye hakutajwa jina ili kuboresha utendaji wake. Mahakama hiyo sasa itatathmini ikiwa leseni ya Freeman ya kufanya kazi itazuiwa kabla ya kuamua ikiwa atapoteza leseni yake na kujadili adhabu yake. Na kufikia hapo tunakamilisha meza ya michezo kwa leo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.